Movie inaanza, tunamwona mama mmoja maskini akiwa kajilaza na binti yake na huku akiwa na huzuni kubwa sana usoni mwake, na nyuma ya background kuna nyimbo moja ya huzuni ilikuwa inasikika. Nyimbo hiyo inasema kwamba binadamu anaweza kujikuta anapitia maumivu, huzuni na hofu kama vile yupo katikati ya dhoruba na mvua, lakini hata hivyo hali hiyo haiwezi kudumu milele. Kadiri muda unavyokwenda, maumivu yanapungua na pia hupotea kabisa, na mtu huanza kuona siku bora zaidi mbele ya maisha yake. Hofu pia huanza kupungua na moyo unapata utulivu. Wakati mtu anapotaka kukata tamaa na kujisikia chini, anahitaji maneno ya faraja yanayomkumbusha kwamba asiogope, kwa sababu maisha yatakuwa sawa na salama. Mwisho wa yote, binadamu anahitaji jambo moja muhimu sana katika maisha yake, nalo ni tumaini. Baada ya hapo, movie inatutupa siku inayofuatia, yule msichana akiwa kashajiandaa freshi kwa ajili ya kwenda mtaani kuuza vinywaji huko. Huyu ni mtoto mdogo na bado anasoma, lakini kwa sasa hivi hakwenda shuleni kutokana na ada yake imekwisha. Haya bana, baada ya kufika mtaani huko kwa ajili ya kuuza maji, kuna gari moja ikapaki mbele yake pale, na kuna msichana mmoja huaga anamuona kwenye hiyo gari. Imeshakuwa ni kama kawaida yao kupungiana, kupeana love na nini, na wanapeana kwa mbali hivyo. Hawajawahi hata kukutana kwa ukaribu kuongea, lakini ndio hivyo, nafsi zao zimejikuta zinapendana na kila wakionana ni lazima wapungiane kama hivyo. Huyu msichana aliyekuwa ndani ya gari na mama yake anaitwa Mara, mama yake ni Dorothy. Dogo akawa anauliza, hivi maisha huko mtaani yapo vipi? Maisha ya kimaskini na nini? Maana tangu kazaliwa kwenye mjengo wa kifahari, maisha mazuri na nini. Bi mkubwa akawa anamwambia maisha ya huko mtaani kiukweli sio rahisi. Wanaoishi katika maisha ya kimaskini wanateseka sana kwa sasa hivi. Mara akawa anasema anatamani siku moja aende akaishi maisha ya huko mtaani, ajionee mwenyewe uwaga yapo vipi. Bi mkubwa akawa anamwambia usiseme tena kama hivyo, maisha ya huko mtaani sio mazuri na sio kutamanika hata kidogo. Usije ukaanza kuyatamani maisha ya kimaskini, maana maisha ya kimaskini ni kuteseka na jua kali, kuteseka na umaskini, kuteseka na njaa pia, na kingine unaweza usipate kabisa elimu kwa kushindwa kujiendeleza kusoma. Basi bana, baada ya ile mada, Mara akawa anamuuliza mama yake ni lini atampata ndugu yake, maana amekuwa sasa hivi bado hajamuona ndugu yake kabisa. Anahitaji mama yake apate mtoto mwingine ambaye atamuita dada au kaka. Basi bi mkubwa akawa anamtia moyo pale na nini kwamba yote hiyo ni mipango ya Mungu na hivi karibuni huenda akampata ndugu yake. Mara pia amekuwa akimsumbua sana mama yake kuhusu suala la kumpata mdogo wake. Sasa hivi amefikia miaka 12 na anahitaji kuwa na mdogo wake pia. Oya, empozi kwanza kidogo. Hii inaitwa The Poor Child and the Rich Child. Ni bonge moja la movie mtu wangu. Movie ambayo inahusu familia mbili tofauti, lakini baadaye wakaja kugundua wote ni familia moja. Cha kufanya mwanafamilia wa Mswahili TV, make sure tayari umsubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Siku inayofuatia asubuhi na mapema kwa wasakatonge huku, huyu msichana anaitwa Zion na mama yake anaitwa Aiki. Alikuwa kashajiandaa fresh kwa ajili ya kwenda skuli, akawa anamwambia mama yake tayari kashajiandaa. Bi mkubwa akamsogelea kwa ukaribu pale. Dogo akamuuliza, mama, kila kitu kipo sawa? Bi mkubwa akamwambia pana, kila kitu hakipo sawa hata kidogo. Lakini akamuuliza, kwa nini mama? Najua uko tayari na umeshajiandaa kwa ajili ya shule. Ndiyo mama, nimeshajiandaa tayari, lakini pesa yako ya ada ya shule niliitumia kwenye jambo lingine na naomba sana unisamehe kwa hilo. Lakini mama, ulisema uliweka akiba ya kutosha, hiyo hela niliifanyia kazi kwa ajili ya kwenda kulipia ada, niliteseka juani kwa ajili ya kuipata hiyo pesa. Mama akamwambia, najua uliteseka sana juani, lakini nililazimika kulipia sehemu ya kodi ya duka. Mwenye nyumba alikuwa ananisumbua sana na ilikuwa inaleta aibu kabisa. Ninaahidi nitafanya kazi kwa bidii zaidi, nitatafuta hiyo hela na nitakulipia ada yako ya shule. Naahidi kulipia hivi karibuni kabisa. Zion akamwambia sawa mama, lakini alikuwa na huzuni ambayo si ya kawaida. Pesa kaifanyia kazi maskini kwenye jua kali kama lile, alafu leo bi mkubwa anakuja kumwambia eti kaitumia kwenye kodi ya duka. Ilimuumiza sana maskini, akajikuta analia pale. Bi mkubwa akaanza kumbembeleza na kingine akamuuliza mama, kwa hiyo ile duka ni muhimu sana kuliko masomo yangu? Mama akamwambia sio namaanisha kwamba ni muhimu kuliko masomo yako, lakini lile duka ndilo linalolipa bili zetu, ndilo linalotupa chakula, mavazi, ila nisamee sana mwanangu. Mida kidogo hiki mamake na Zion alikuwa kwenye duka lake ambapo huyu mama ni mshonaji wa nguo. Kuna huyu mzee ambaye wanafanya naye kazi kwa pamoja anaitwa Oscar, alikuwa amefika pale. Bi mkubwa akamjulia hali na nini, lakini Oscar uso wake ulikuwa na hasira. Bi mkubwa akamuuliza tatizo nini? Akamwambia tulikuwa na makubaliano, lakini Eki akauliza makubaliano gani hayo? Akamwambia kuhusu Zion kuuza mtaani, ulinipa ahadi ya kwamba ile mtoto ataenda kuuza tena mtaani. Hivi unajua bado ni binti mdogo sana kuanza kuuza mtaani kule, kuzunguka na jua kali kama hili, unampa mateso mbali na umri wake kabisa. Ni lazima tu kutakuwa na njia nyingine ya kufanya kuliko kumwacha mtoto akauze mtaani kule. Bi mkubwa akarudi ndani pale kidogo akiwa na huzuni. Oscar naye akamfuata huko huko nyuma. Huyo Oscar inaonekana kidogo anampenda bi mkubwa, na leo bi mkubwa alikuwa na huzuni sio kidogo. Akawa anaendelea kumwambia Kwamba sio kwamba anapenda, hapendi kabisa kumuona binti yake anavyoteseka kama hivi. Anatamani walau angeweza kujigawa, mmoja awe anabaki kushona nguo huku na mwingine awe anaenda mtaani kwa ajili ya kwenda kuuza vinywaji ili angalau aweze kumudu ada ya binti yake, lakini ndio hivyo hawezi. Na kingine binti yake hataki kabisa kukubali kubaki nyumbani. Muda mwingi waga anapenda kujipambania peke yake ili aweze tena kurudi shuleni. Huu ni muda wa pili unakwenda kuisha, binti yake akiwa hajarudi kabisa shule. Oscar ikabidi mbembeleze tena Eki, maana huzuni ilikuwa imeshamjaa zaidi. Oscar ukimwangalia vizuri, kiukweli anampenda sana bi mkubwa, lakini ndio hivyo, naye maisha yake ni ya kuungaunga na nini, hakuna hata mmoja ambaye yupo vizuri kifedha. Kingine pia Oscar akamuuliza vipi kuhusu kifua chake, maana mara ya mwisho alivyoongea Eki alisema kuna uvimbe kidogo umetokea kwenye ziwa lake. Oscar ndo akawa amemletea dawa pale kwa ajili ya kutumia. Inaonekana ameshatumia dawa nyingi sana na mpaka sasa hivi dawa zote alizotumia hazijamletea majibu sahihi, yani hakuna hata dawa moja ambayo tayari imeshamsaidia. Tukirudi upande wa pili kwa Dorothy huku, leo alikuwa na mume wake. Mume wake huyu ambaye anaitwa Bernard. Mzee alikuwa kashajiandaa fresh kwa ajili ya kwenda mzigoni. Bi mkubwa akawa anamwambia kwamba bado mara anamsumbua sana. Akamuuliza anakusumbua kuhusu nini? Akamwambia anamtaka mdogo wake wa kuzaliwa Dorothy. Dorothy, tayari tulishapita kwenye hali hii na bado hatujapata kabisa suluhisho. Umesahau matatizo ya mimba zako zilizopita na uchungu uliopata baada ya upasuaji, unataka tena kupitia hayo? Bi mkubwa akamwambia ilikuwa ni miaka 12 iliyopita, mara sasa hivi na miaka 12 na anahitaji mdogo wake. Mzee akawa anaondoka huko akimwambia kwamba huhitaji watoto wengi ili kuthibitisha ndoa yako, nilidhani ungekuwa umetulia sasa hivi. Mama akamwambia Bernard, tafadhali sio sasa hivi. Naye akamwambia sina nguvu ya mabishano leo, nimechoka sana na sihitaji ukanisumbua. Mpaka mida ya jioni mzee aliporudi nyumbani, mama alikuwa anajaribu kumfuata mume wake ili angalau kama leo atakinukisha, lakini mzee alimkwepa kabisa mke wake. Na kingine akamwambia ni mara kadhaa tumekuwa tukiingia kitandani, lakini baada ya hapo umetoka ukiwa na maumivu. Tunafanya kikawaida kabisa, lakini unaondoka ukiwa na maumivu makubwa. Sasa huyu mama na tatizo, na tatizo lake lilikuja tangu alipojifungua mtoto wake wa kwanza. Amekuwa akishiriki na mume wake tendo la ndoa, lakini baada ya hapo anapitia maumivu makubwa sana na damu nyingi zikiwa zinamtoka sehemu zake. Mbali ya hivyo, hata akikutana na mume wake, mzee amekuwa akimwamrisha mke wake atumie dawa za kuzuia ujauzito. Hiyo ndo njia ambayo walikuwa wanaitumia kama uzazi wa mpango. Na leo mzee akamuuliza mke wake, unatoka damu? Mama akashangaa, damu? Mzee akamwambia ndiyo. Je, ukutumia dawa zako? Bi mkubwa akajibu katumia dawa zake, na kingine haelewi kabisa hizi damu zinatoka wapi. Pia akamuuliza, je, upo kwenye siku zako? Mama akamjibu hapana. Hii si mara moja Dorothy amekuwa akitokwa na damu, ni mara zaidi ya moja. Tena wakati mwingine asikii maumivu kabisa, lakini damu zinatoka ghafla akiwa hajitambui wala akiwa hajui kama kuna damu zozote ambazo zinamtoka, mpaka mtu amshtue kama hivyo, na kingine amwambie kuna damu zinamtoka. Akawa anajiuliza tatizo litakuwa nini, maana akijiangalia pia yupo kwenye siku zake, ndio hivyo damu zikawa zinamtoka. Haya bana, tukiacha hayo, tukirudi upande wa Eki huko, pia alikuwa anaangalia uvimbe ambao umeota kwenye ziwa lake, akawa anajiuliza hii ni nini? Kashatumia dawa zaidi ya moja na nini, lakini bado hazijamsaidia kabisa. Kuna wakati walishajadiliana na Oscar kwa ajili ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Walipokwenda kwa wakakuta ni tapeli, wakarudi nyumbani. Yani wameshatumia dawa nyingi sana kwa ajili ya kutibu uvimbe, lakini dawa zote hizo zimekuwa zisaidii. Ndio leo kuna dawa nyingine akawa amepaka pale na akawa anasema ana imani zitakwenda kumsaidia kabisa, tofauti na dawa nyingine ambazo kashazitumia kipindi cha nyuma. Leo Dorothy akaamua kwenda pharmacy kwa ajili ya kwenda kutafuta dawa na nini, akihisi zitaweza kumsaidia kupunguza damu kumtoka. Kwenye hii pharmacy aliyoingia, Eki pia alikuwepo huko, naye kaja kununua dawa zake kwa ajili ya uvimbe kwenye ziwa lake. Lakini kabla hajaondoka alimwangalia sana Dorothy, kwa hiyo akaamua kurudi pale akamsalimia na nini. Kingine akamwambia kwamba yeye ni mshonaji, anaweza akamshonea nguo nzuri sana. Hii ni baada ya kumwangalia na kujua kabisa huyu mama kidogo anatoka matawi. Kwa hiyo akamfuata pale akamuelezea kila kitu kuhusu yeye, akamwambia kama hatujali anaweza akamshonea nguo. Dorothy naye alipenda the way Eki alivyo mpambanaji, kamfuata mpaka huko kumuelezea shida yake, na kingine pia akamuelezea yeye ni mshonaji, akagundua kiukweli huyu ni mwanamke mpambanaji. Kwa hiyo Dorothy akasema kwamba atampa mawasiliano yake ili wawasiliane na nini, lakini yeye akasema yeye ana simu na kingine ana kifaa chochote cha mawasiliano, anaweza akampa business card yake, yeye akaja akampigia baadaye ili wakawasiliana. Akafika sehemu ya kazi akampima, akampimia kitambaa pia, kisha mwandalie nguo yake, na wakawa wameachana kama hivyo. Na kingine ukumbuke hawa hawajuani kabisa, ndo kwanza leo wameonana na hapo hapo nafsi zao zikaelewana. Upande wa mtaani huku Zion kama kawaida alikuwa anauza zake vinywaji huko, na leo ile gari ya kina Mara akaiona tena, kwa hiyo akawahi upesi kuifuata ile gari. Mara naye akawa yupo kwa dirishani anampungia, anamuita, anamwambia wahi upesi kabla dereva wake hajafika. Kwa hiyo alipofika pale akamuuzia maji na nini, akapokea hela. Mara kanunua hayo maji, sio kwamba ana shida nayo, lakini kaamua tu kumuungisha huyo msichana. Basi baada ya pale wakapungiana makopa mengi na nini, wakawa wameachana kama hivyo. Hawa wasichana huwezi amini hawajuani hata majina yao, lakini ukiangalia bondi waliokuwa nayo ni kama wanajuana siku nyingi sana yani. Kila mara akipita na kumuona Zion ni lazima mpungie, na Zion naye waga anajibu kwa kumpungia. Na kingine nafsi zao zimejikuta tu kuelewana, Mpaka mida ya jioni Zion akawa anamsimulia mama yake kuhusu msichana ambaye huwaga anakutana naye barabarani kila siku. Akawa anasimulia ni mtoto wa kishua na nini, lakini kila akimwona lazima mpungie, na kingine huwaga anajisikia furaha sana akimwona yule msichana. Bi mkubwa akamwambia huwezi jua, labda nafsi zenu zimeendana kama hivyo. Siku chache mbele, Mungu si athumani bana. Zion alifanikiwa kurudi shuleni. Mama alipambana huko na huko akapata ada na akamrudisha binti yake shuleni. Leo akiwa ameshatoka shule pale akapitia kazini kwa mama yake, lakini kidogo alikuwa na huzuni. Bi mkubwa akamuuliza huzuni yote hiyo ya nini? Akamwambia shuleni watu wamekuwa wakiweka mikutano na nini kwamba hawamjuagi kabisa baba yake, haijulikanagi kama amekufa, haijulikanagi kama yupo hai au vipi. Mama akamsogelea binti yake akawa anamtia moyo pale. Zion akamuuliza, hili swali mama nimekuwa nikikuuliza zaidi ya mara 30, lakini mara zote hizo umekuwa ukinipiga chenga na kuniahidi utaniambia baadaye. Mpaka sasa hivi bado hujawahi kabisa kuniambia ni yupi baba yangu. Mama hili swali baada ya kuulizwa pale, uso wake ulijaa huzuni kidogo, na ni kama kutaka kabisa kusikia swali kama hili. Oscar upande wa pili pia akamwambia, jiweke kwenye viatu vya binti yako, mara zote pia ungependa kumjua ni yupi baba yako. Kwa hiyo Zion anahitaji kumjua ni yupi baba yake. Zion akamjibu, ndiyo mama, nahitaji kumjua ni yupi baba yangu. Mama alisimama asiwajibu chochote pale. Upande wa pili huku Bernard baba yake na Mara alikuwa yupo na mwanamke mwingine wana enjoy kabisa, na ukiangalia huyu mzee ana mke, lakini ndio hivyo kaamua kuja kumchiti na mwanamke mwingine mtaani huko. Sasa wakati wakiwa wanafanya mambo yao pale, Mara naye ndio ilikuwa katoka skuli na akamwona babake akiwa na mwanamke mwingine tena wanakisi wanaenjoy pale na nini. Akawa anajiuliza, kwa hiyo mamake amekosa mapenzi kwa baba yake, kumbe baba yake kawekeza mapenzi yake kwa mwanamke mwingine mtaani huko. Hili jambo lilimuumiza sana kiukweli. Akaondoka akiwa amelemezea pale, lakini alikuwa na huzuni kubwa sana moyoni mwake. Hata mara baada ya kufika nyumbani bado alikuwa na huzuni sana. Mamake alipotoka mzigoni akamkuta binti yake ikiwa na huzuni pale, akajua labda binti yake ana hasira kwa kuwa leo hajamfuata shuleni. Lakini kabla hajaingia chumbani kwake akamrudia binti yake na kingine akamuuliza, kwa nini unalia kama hivyo? Niambie nini kimetokea? Dogo akamficha mamake akamwambia kwamba baba anakusaliti, baba na mwanamke mwingine yani. Mama akajua ha, kwa hiyo kumbe mume wake tayari ameshaanza tena kuchiti. Mzee aliporudi nyumbani jioni akaanza kumfokea pale na nini, akamwambia uliahidi utakuwa na mwanamke mwingine, lakini umerudi tena kwenye tabia zako za mwanzo. Inaonekana hii ni tabia mzee kutoka na kila mwanamke huko mtaani kutokana na hela zake na nini. Kwa hiyo amekuwa akitumia hela zake kushawishi baadhi ya wanawake na kisha anatoka nao kimapenzi, ikiwa ni mtu ambaye ana ndoa yake na nini, lakini ndio hivyo bado hajatulia. Mzee akamuuliza, ni nani amekwambia uongo kama huo? Ni nani amekwambia kwamba mimi nilikuwa na chiti na mwanamke mwingine huko? Akamwambia, unahisi ni nani atakuwa ameniambia? Binti yako ndo kaniambia amekuona ukiwa na chiti na mwanamke mwingine. Bernard akaingia uoga pale. Ina maana binti yake ndo akaja kumshtaki kwa mama yake kweli. Akamwambia wakati akiwa anatoka shule kakuona ukiwa na mwanamke mwingine, mkiwa mnakisi barabarani, mnalishana ice cream na nini. Hapo mzee majibu akayakosa kabisa. Mke wake naye akamwambia yupo disappointed sana kuhusu yeye. Ni mwanaume ambaye hawezi kutimiza kabisa ahadi zake. Aliahidi hatomchiti tena mke wake na atatulia kwenye ndoa yake, lakini hata siku mbili zijapita tayari karudi kwenye tabia zake za ajabu. Mzee akarudi chumbani kwa binti yake huku, lakini mara hakutaka kumtizama baba yake hata usoni mwake, maana yeye pia alikuwa disappointed kishenzi kumuona baba yake akiwa anachiti na mwanamke mwingine nje huko. Kwa siku kadhaa amani ikatoweka kabisa kwenye hii nyumba. Mzee hata akiwa ameshajiandaa kwenda mzigoni akimwaga binti yake, binti yake yupo kimya tu, kashapokea salamu yake, hataki mambo mengi. Hakutaka kabisa ukaribu mzuri na baba yake baada ya kuona baba yake ni msaliti. Upande wa pili kwa Zion na mama yake huko pia kukuwa na maelewano mazuri kutokana na Zion alitaka kumjua sana baba yake, lakini mama ndio hivyo hakutaka kabisa kumwambia ni yupi baba yake, hakutaka kujikumbushia mambo ya zamani na ni kama hakutaka kabisa binti yake kumkumbushia mambo ya kuhusu baba yake. Ndio maana mara nyingi alipokuwa akiulizwa kama hivi, muda mwingine anakuwa mkali na kingine muda mwingine akisema hataki kukumbuka maumivu ya nyuma. Yani alijaribu sana kumkopa binti yake kuhusu swala la kumjua baba yake, ila baadaye bi mkubwa alijaribu kutafuta namna nyingine kwa ajili ya kumbembeleza binti yake. Akamwambia birthday party yake ni hivi karibuni, kwa hiyo atakwenda kumnunulia zawadi na nini kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa hiyo. Kweli bana, siku inayofuatia wakavimba mpaka supermarket. Walipoingia supermarket huko pia Mara alikuwa amekuja na mama yake. Mara akamwacha mama yake akaenda kuchagua vitu vyake kivyake huko, lakini wakati anachagua pale kuna begi moja lilishika pamoja na Zion, na walipotizamana wakaanza kuvuta kumbukumbu za nyuma. Baada ya zile kumbukumbu wakaanza kupunga pale, wakaweka kopo wote kwa pamoja, wakakumbukana, wakakumbatiana na nini pale. Leo hawajaamini wamekutana isee. Ni mara zote waga wanapungiana kwa mbali kwenye gari, lakini hawajawahi kukutana wakakumbatiana kama hivi. Kwa hiyo pale pale wakatambulishana majina yao na nini. Pia Zion akasema kwamba siku ya birthday party yake ni Ijumaa hii, na kingine akawa kalipenda ilo begi. Tukirudi upande wa Dorothy huku, naye akawa amekutana na Aki, wakawa wamekumbushana nao walikutana pharmacy siku chache zilizopita. Dorothy akawa anamuuliza mbona kumpigia tena, akamwambia ni kwamba alipoteza business card yake ndio maana hakuweza tena kumtafuta, lakini leo akawa amekuja na simu, kwa hiyo wakabadilishana namba za simu pale. Sasa ukiwa bado wanaendelea kujuliana hali pale, wakaja mabinti zao tena ukiwa wameshikana mikono kabisa. Mara akamwambia mama yake, huyu ni yule msichana ambaye huwaga wanapungiana kila siku Barabarani. Na Zion pia akamwambia mama yake, huyu ni yule msichana ambaye huaga anamuelezea kila siku. Akamuuliza ndo huyu? Akamwambia ndiyo ndo huyu. Wakashangaa ni dunia ndogo sana kiukweli. Hatimaye leo wamekutana, na kingine pia wazazi wamekutana. Mbali ya hivyo walikuwa wameshaanza ukaribu baina yao. Mara akamwambia mama yake kwamba kuna begi zuri sana nimeliona, na kingine pia Zion kalipenda, naomba ukamnunulia kwa ajili yangu iwe ni kama zawadi ya birthday party yake Ijumaa hii. Bi mkubwa akamwambia kuna tatizo. Aki akamwambia wala msijali, nitanunua peke yangu. Wakisha akasema nimeinsist bana, mama yake atakwenda kulipia ile begi. Baada ya pale kawapa lift kuwapeleka nyumbani kwao na nini pale, wakiwa kwenye gari story mingi. Baada ya muda wakawa wamefika nyumbani kweli. Dorothy akamwambia Eki awamu hii asipoteze tena namba yake, basi ahakikishe anampigia. Eki akamwambia hatazipoteza tena. Washikaji huko wakakumbatiana na nini pale, wakaagana makopa mengi, kila mmoja akaondoka kivyake. Dorothy na Eki pia wakaagana pale, lakini kabla ya kuondoka Eki alimuona Dorothy akiwa anatokwa damu. Kwa hiyo akamfuata pale na kingine akamwambia kwamba nimekuona unatokwa damu, je, tuingie ndani nikusaidie huko? Alimfuata akamwambia kiutaratibu kabisa kumtunzia mwanamke mwenzake heshima, lakini Dorothy akamwambia hapana, yupo sawa kabisa, na kingine nashukuru kwa msaada wake. Baada ya pale akapanda gari wakaondoka. Eki naye akaingia ndani na binti yake. Siku inayofuatia Eki alikuwa anaongea na Oscar tena, na Oscar alikuwa anamwambia kwamba ni lazima uende hospitali kwa ajili ya kwenda kujua ile tatizo. Bi mkubwa akawa anasema ni kidonda tu cha kawaida, hawezi kwenda hospitali kwa kidonda kidogo kama hichi, lakini Oscar alikuwa anasisitiza sana pale, akamwambia ni lazima uende hospitali kuliko kila siku kuendelea kutumia dawa za kila aina, huenda hizo dawa zikaja kumletea matatizo zaidi. Kwa hiyo utakwenda hospitali kwenda kujua tatizo nini, na sio kila siku kutumia dawa za maumivu. Bi mkubwa akawa anasema hawezi kwenda hospitali kwenye kidonda kidogo kama hichi, na kingine pia hospitali zitakuwa gharama kubwa na nini, kwa sasa hivi ana hizo hela kabisa za kwenda hospitali. Oscar akamwambia atalipia kila kitu, wala siwazi kabisa kuhusu mambo ya hospitali, atajipambanua kila kitu na atampeleka hospitali. Huwezi amini yake aliikata ile simu pale pale na huzuni ikawa imemjaa. Kiukweli Oscar anampenda sana tu, na anajua kabisa maisha ya Oscar ni maisha magumu kama ilivyokuwa upande wake tu, lakini ndio hivyo, jamaa yupo tayari kumpeleka hospitali na kwenda kujua ni nini tatizo. Zion akamkuta mamake akiwa na huzuni pale, lakini hakuelewa haswa nini kinaendelea. Upande wa pili kwenye familia ya Bernard huku nako hakuna amani kabisa. Mzee anaona ni kama familia yake imemtenga sasa hivi baada ya kufumaniwa akiwa na chiti na mwanamke mwingine huko, na aliyemfumania ni binti yake. Kwa hiyo akawa anakunywa pombe na nini, hana mtu wa kuongea naye. Binti yake hataki kuongea naye, mke wake pia hataki kuongea naye. Wote wanamuona mzee ni msaliti kwenye nyumba. Siku inayofuatia Eki akaja nyumbani kwa Dorothy na akaja maalum kabisa kwa ajili ya kumchukua vipimo. Baada ya kuingia pale, Zion akaanza kushangaa nyumba pale na nini, anamwambia mamake, angalia mjengo ulivyokuwa mzuri, yani hii nyumba natamani hata ingekuwa ya kwetu. Akaanza kushangaa magari na nini pale. Basi bana, wakawa wameshaingia mpaka huko ndani. Akaanza kumchukua Dorothy vipimo pale na nini. Wakati anamchukua Dorothy vipimo, binti yake alikuwa na Mara kule, wapo wanapiga story mbili tatu pale. Sasa kabla hajamaliza kumchukua vipimo, Bernard pia akawa ametokea. Akashangaa kumwona binti yake akiwa na mgeni. Eki naye akamwona akawa anampa salamu pale, lakini kuja kumtizama vizuri ni kama vile wanajuana siku nyingi sana. Huwezi amini, aliishiwa nguvu mpaka ile futi ambayo alikuwa anatumia kupima ikamdondoka mkononi mwake. Bernard naye jicho likamtoka, uoga ukamuingia. Mama akabeba vitu vyake akamkamata binti yake wakatoka mpaka nje huku. Akiwa kwenye bajaji ilikuwa analia sana, ni kama kuna maumivu fulani amekumbushwa. Binti yake akawa anamuuliza nini kinaendelea, yeye ni binti yake anaweza kaongea naye chochote kile, lakini bado mama akumjibu, alionekana kulia, huzuni imemjaa na nini. Upande wa pili kwa Dorothy naye ikabaki njia panda, akawa anamuuliza mume wake, je, anamjua Eki popote pale? Mzee akaanguka chini, nguvu naye pia zimemwishia, maelezo ya kujielezea hana kabisa. Eki baada ya kufika nyumbani na binti yake, bado binti yake alikuwa anamuuliza mama yake nini kinaendelea, maana ile ilivyotizamana na ule mzee pale pale akaishiwa nguvu na kingine akapata huzuni. Wamerudi kwenye bajaji analia mpaka nyumbani bado analia, anataka kujua nini kinaendelea, maana pia kashaanza kuingia uoga. Bi mkubwa akamvuta kwa ukaribu pale, akamwambia umemwona yule mtu? Umemwona yule mwanaume tuliyemuona kule? Akamwambia ndiyo mama, nimemuona. Akamwambia yule mtu ni baba yako. Dogo akashangaa pale, babake kivipi haswa? Mida ya usiku mnene mama amelala, lakini dogo usingizi haupati kabisa. Na usingizi haupati ni kwa nini? Kama yule ni baba yake, inawezekanaje mpaka leo wao wanapitia maisha magumu kama hivi? Akawa anajiuliza, hao mamangu amekuwa mbinafsi kuniacha niteseke kwenye maisha magumu kama hivi, nizunguke na jua kali kama hili la Lagos. Ikiwa baba yangu ni tajiri kama vile, huenda ikawa mamangu ni mbinafsi. Zion akawa anaendelea kujisemea kwenye moyo wake, hakustahili kabisa kufanyiwa hivi. Kwa hiyo Mara pia ni dada yangu, dunia ina mambo mengi sana. Asubuhi ya siku inayofuatia, bi mkubwa alipoamka alimkuta binti yake alikuwa anafanya kazi, lakini bado alikuwa na machozi. Mama akamuuliza unalia nini? Dogo yupo kimya tu. Mama akamwambia ni mara ngapi nimeshakwambia uache dharau na unisikilize. Tatizo lako nini wewe lakini? Akamwambia mama, niache peke yangu. Kama uliweza kunificha baba yangu kwa miaka yote hiyo, basi mimi sistahili kabisa kwako. Uliniacha nikateseka nikifanya biashara mtaani huko ili nipate chakula na ada ya shule. Kwa nini mama? Ikiwa baba yangu ni tajiri kama vile, nilidhani labda unanipenda. Bi mkubwa akamwambia usiseme kama hivyo kabisa. Usiseme mambo ya upendo hata kidogo. Huelewi chochote kuhusu maisha yangu. Hujui nilichopitia kwa ajili yako. Niliitwa mwanamke mbaya na watu, sikuwa na hata sauti ya kujitetea.
Kujua nimwambie nani maumivu yangu, nisingeweza hata kuzungumza peke yangu. Na kingine pia hujui vita ninavyopambana navyo kila siku. Mama wakati anaendelea kuongea kwa machungu pale, akatokea Dorothy kidogo akajifuta machozi pale na nini, na kingine pia akapata muda wa kukaa na Eki, akaanza kumsimulia kila kitu kuhusu maisha ya nyuma, na akamwambia Bernard Chuku Edward alikuwa ni mtoto wa marehemu Irene Edward, alikuwa anafanya kazi kwao kama house girl, na kila usiku Bernard alirudi nyumbani akiwa amelewa, na kila alipokuwa akirudi akiwa amelewa kama hivyo, alitaka sana kulala na Eki. Mara zote alipojaribu kumwingilia kwa nguvu, mama yake na Bernard aliingilia kati, ndio maana kwa siku zote hizo haikutokea. Lakini siku moja mama yake alisafiri kwenda Berlin, na hiyo siku kama kawaida Bernard akarudi nyumbani akiwa amelewa, kisha akamlazimisha kimwili. Mama akagoma na kugoma, lakini mwanaume ni mwanaume siku zote, alimshinda nguvu na mwishowe akambaka. Wakati huo bado alikuwa ni binti mdogo, binti ambaye hakuwahi kabisa kukutana na mwanaume. Alimharibia maisha yake kabisa, na alidhani labda imeishia tu pale, mpaka alipokuja kujigundua na mimba. Alikuwa na aibu sana kujua atamweleza nani. Mama yake na Bernard aliporudi kutoka Benini, alitegemea labda atamsaidia, lakini badala yake alimpa pesa na kumwambia aondoke mbali kabisa na maisha yake. Kingine pia akamwambia akatoe ujauzito. Mama yake na Bernard alimtimua nyumbani kuogopa aibu ya kwamba mtoto wake akampa mimba mfanyakazi wa ndani. Dorothy anasema hakuwa na mtu yoyote wa kumsaidia, yeye ni yatima maskini wa mtaani huko, hakuwa na familia wala marafiki, na kingine pia hakuwa na sehemu yoyote ya kwenda. Akaamua kuondoka kabisa pale nyumbani. Ndipo alipoondoka pale kwenye ile nyumba ya kishua, akaanza kufanya kazi ndogo ndogo akiwa na ujauzito wa Zion, na baadaye akamzaa Zion. Alikuja kama zawadi kwenye maisha yake, zawadi ambayo hajawahi kabisa kuijutia. Bi mkubwa akasema hiyo ndo story kuhusu Bernard, na kutoka kipindi hicho hakuwahi kabisa kumuona mshikaji. Ile story ilimuingia sana Dorothy, akarudi nyumbani akamlaumu sana mume wake, akamwambia mbali ya usaliti lakini pia ni mbakaji. Akawa anamuuliza unajua ni maumivu kiasi gani ambayo ilimpatia miaka mingi iliyopita, haya maumivu mpaka sasa hivi bado yanaishi ndani yake. Yani wewe ni mnyama wa kutisha sana Bernard, na ninachukia sana sikujua hilo mapema, siwezi kuamini sikuyajua yote hayo kipindi cha nyuma. Mzee akawa anamwambia mke wake, tafadhali nisamee, ninaahidi kubadilika sasa hivi, msinihukumu kwa makosa yangu ya nyuma. Mama akamuuliza, kwa hiyo Zion ni mtoto wako? Mzee akakubali, maana kiukweli yule ni binti yake, hawezi kabisa kulipinga hilo. Mara alikuwa anasikia kila kitu, maongezi ya wazazi wake pale na nini, akawa pia anajiuliza, kwa hiyo kumbe Zion ni dada yangu. Hii dunia ina maajabu sana kiukweli. Siku inayofuatia Oscar akamfuata Eki, si unakumbuka mara ya mwisho alimwambia atampeleka hospitali, kwa hiyo leo anakwenda hospitali kwa ajili ya kupima. Upande wa Dorothy naye akaamua kuja hospitali kwa ajili ya kujua afya yake, maana sasa hivi haielewi kabisa afya yake, kwa hiyo ameamua kuja kupima hospitali kwa ajili ya kujua ni nini tatizo. Upande wa Eki, daktari akawa anamuuliza maswali mawili matatu pale, akawa anamuuliza ni lini ilianza na akaanza kutumia dawa gani. Mama akasema imeanza miezi 4 iliyopita. Daktari akamwambia ni muda sana, ulitakiwa kuja hospitali kwa ajili ya kujua mapema. Akasema ilikuwa ni kidonda cha kawaida tu, kwa hiyo iliona haina haja ya kuja kupima. Baada ya pale daktari akawaagiza waende theater kwa ajili ya vipimo. Tukirudi upande wa Dorothy huko pia daktari pia alikuwa anamuuliza maswali mawili matatu, akawa anamuuliza tatizo lake lilianza lini. Mama akawa anamuelezea kila kitu pale. Baada ya hapo naye akapewa maelekezo aende kwenye chumba cha kupima. Eki baada ya kutoka hospitali alikuwa kazini kwake, lakini alikuwa na msongo wa mawazo sana tu pale. Akamfuata Oscar akamuuliza kinaendelea nini. Akamwambia binti yake tayari ameshamjua baba yake na sasa hivi anatamani sana kaishi naye. Kamkalia kuone anataka kaishi na baba yake. Akamuuliza, kwa hiyo kashamjua mwanaume wako? Mama akamjibu akasema si mwanaume wake, ni baba wa binti yake tu. Oscar kidogo aliingia huzuni, na kingine akahisi labda Eki atachukuliwa mbali na yeye na labda Eki atamwacha, kisa tayari kashakutana na baba wa mtoto wake, lakini hajajua kabisa ni ipi historia ambayo ipo nyuma ya pazia. Akaondoka pale akiwa anamwambia kwamba usisahau kwenda hospitali kesho kwa ajili ya kwenda kuchukua majibu ya vipimo vyako. Eki alimuona Oscar na akajua kabisa ameingia mawazo, maana kiukweli Oscar anampenda sana Eki, ndio maana anajitoa katika kila kitu ili kumsaidia Eki tu. Yeye ni dereva bajaji na mara moja moja huaga anakuja kumsaidia kushona, maana pia ana ujuzi wa kushona. Pesa hizo hizo kidogo anazozipata ndizo pesa hizo hizo kidogo huaga anamsaidia nazo Eki. Kweli bana, siku inayofuatia bi mkubwa akawa amefika hospitali kwa ajili ya kuchukua vipimo vyake, na daktari akamwambia kwamba hicho ambacho anakiona ni kama kidonda kidogo kwenye ziwa lake, hiyo ni kansa, na kwa sasa hivi hiyo kansa imeshafikia pakubwa tu. Bi mkubwa akashangaa akamwambia ni kidonda cha kawaida tu. Akamwambia ulipaswa kuja mapema kabla haijafikia mbali, kinaonekana kidonda cha kawaida nje, lakini ndani ni kikubwa sana tu, na kingine hiyo ni kansa ya ziwa. Bi mkubwa aliingia huzuni kishenzi baada ya kusikia tena kansa ya ziwa, akawa anajiuliza kaipata vipi. Daktari akamwambia kwa sasa hivi itambidi atafute dawa ambazo zitaweza kumsaidia kwa muda ili kuingia kwenye operation na kulikata kabisa ziwa lake. Hii ikazidi kumchanganya bi mkubwa zaidi baada ya kusikia eti atakwenda kupoteza kabisa ziwa lake. Tukirudi upande wa Dorothy huku, naye pia akawa amemfuata daktari. Daktari naye akamwambia ana kansa kwenye uzazi wake, ndio maana damu zimekuwa zikimtoka ovyo, muda mwingine amekuwa juu kama zinamtoka. Unajua Dorothy naye alibaki anashangaa, akajiuliza hii Inaweza kutokea vipi? Daktari akamwambia hii mara nyingi huwa inatokea pale ambapo mapenzi yanakuwa ya rafu au kutumia dawa za kuzuia ujauzito, na kingine pia huwaga zinasababishwa na njia za uzazi wa mpango. Mambo mengi sana huwaga yanasababisha kansa ya uzazi. Akauliza je, ndo atakwenda kufa? Daktari akamwambia hapana, anaweza kaendelea kutumia dawa zaidi na baadaye kuingia kwenye operesheni kuondoa kabisa uzazi wake, na baada ya hapo ni kwamba hataweza tena kupata mtoto. Akawa anajiuliza atakwenda kumwambia nini binti yake endapo akija kutolewa uzazi wake, maana ndo hataweza tena kuja kupata mtoto. Akarudi nyumbani machozi mengi yanamtoka na nini pale, na alikuwa analia kama hivi, maana mume wake kila mara alikuwa anamshauri kutumia dawa za kuzuia ujauzito mara baada ya wao kukutana. Mzee hakutaka watoto wengi na hakutaka watoto katika wakati ambao bado hakuhitaji. Ndio maana alikuwa anamwambia mke wake kila mara atumie dawa. Hawakutumia njia sahihi za uzazi wa mpango, wao walikuwa wanatumia vidonge. Mzee akamfuata mke wake akapiga magoti pale na nini, akamwomba mke wake sana samani, na kingine akamwambia anaomba samani kwa makosa yake yote ya nyuma, kwa sasa hivi anaahidi kwenda kuwa baba mzuri na nini. Bi mkubwa akamwangalia mzee pale, na kingine pia akaona haina haja ya kuendelea kuweka kinyongo rohoni mwake, akamsamehe mume wake kiroho safi kabisa, akamwambia hakuwahi kuwa baba mbaya, mara zote alijituma kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya binti yake na kwa ajili yake pia. Hakuwahi kuwa baba mbaya kabisa, kwa hiyo hawezi kumwekea kinyongo kutokana na madhaifu yake madogo madogo. Akamwambia amemsamehe kiroho safi kabisa, hana ubaya wowote juu yake. Basi wakakumbatiana wanandoa wawili hawa. Baada ya mzee kumaliza kuweka amani na mke wake, pia akamrudia binti yake chumbani kwake huko. Binti yake naye pia alikuwa analia na nini pale. Mzee akamwomba sana samani binti yake, na leo binti yake kiroho safi pia akamsamehe. Mzee akamkumbatia binti yake pale na nini, akamwambia anamshukuru sana kwa kumsamehe na anaahidi kwenda kuwa baba mzuri kutoka leo. Upande wa Eki huko naye baada ya kurudi nyumbani alikuwa na huzuni kishenzi, akawa amemuelezea binti yake kila kitu pale, wakawa wanalia pale na nini. Akaja Oscar maskini kwa ajili ya kuwatia moyo. Yeye mara zote huwaga yupo upande wa Eki kutokana na anampenda sana huyu mama, kwa hiyo akawakumbatia pale na nini. Ni kwa muda mrefu sana amekuwa akimpenda Eki, lakini bado Eki hajampa jibu la moja kwa moja kama naye pia anampenda. Siku inayofuatia akiwa kazini na Oscar kama kawaida, Oscar akawa anamshauri kwamba kwa kuwa binti yake ameshamjua ni yupi baba yake, ni bora akampeleka kwa baba yake. Na kingine pia kwa maelezo ya Eki, amekaribishwa kwenye ile familia, anaweza kwenda kuwa mmoja wa ile familia muda wote anaotaka yeye. Kwa hiyo ni bora akatoka kwenye yeye mateso, na kingine ile familia kidogo inajiweza, anaweza akapata matibabu na ile familia ikasponsor kila kitu kuhusu matibabu yake. Kweli bana, siku inayofuatia Eki akatoka na binti yake mpaka nyumbani kwa Bernard huku, na walipoingia pale walimkuta Bernard. Zion kwanza akaenda akamuoa baba yake pale na nini, kiukweli kwa muda sana kujua ni yupi baba yake. Kwa hiyo yeye alikuwa na furaha sana baada ya kumuona baba yake. Baada ya pale Dorothy na mume wake walikaa chini pamoja na Eki wakamuomba sana samani. Waliomba samani wote kwa pamoja kwa yote ambayo Bernard aliyafanya kipindi cha nyuma. Mzee akaomba samani kwa makosa yake kipindi cha nyuma, na kingine akaahidi kwamba atakwenda kuwa baba mzuri sana kwa binti yake, na pia na yeye anaruhusiwa kukaa kwenye nyumba kwa muda wote anaotaka yeye, na kama ataondoka wapo tayari kumlipia kila kitu sehemu ambayo atakwenda, ili kuonyesha wema wake tu na kuonyesha kweli amebadilika. Mama bado roho yake ilikuwa ngumu kusamehe. Kiukweli alikuwa na huzuni sana tu, machozi yanamtoka makamasi mengi kama hivyo, kuonyesha ni huzuni gani alionayo moyoni mwake. Dorothy na mumewe wakapiga magoti pale kusisitiza msamaha wao. Pia kugeuka upande wa nyuma, washikaji pia wamepiga magoti, wanaomba mama amsamehe baba yao. Kweli bana, baada ya bibi mkubwa kuona vile, akaamua naye kufungua moyo wake, akamsamehe Bernard kiroho safi, akaenda akawanyanyua pale wote kwa pamoja, na kingine akasema amewasamehe. Baada ya pale Zion akawaambia kwamba mama yake ni mgonjwa. Wakashangaa ni mgonjwa wa nini? Wakawa wanamuuliza unaumwa nini kwani? Bado hakutaka kujibu. Wakamwambia tuambie chochote ambacho unaumwa, tupo tayari kulipia matibabu yako yote yale. Akasema ni mgonjwa wa kansa na ana kansa ya ziwa. Familia nzima ilionekana kushangaa, maana hata upande wa Dorothy naye pia ana kansa, lakini kansa yake ni ya kwenye uzazi. Zion na Mara wakiwa wanapiga story ndani huku, ndipo Zion pia akagundua mama yake na Mara pia naye ni mgonjwa wa kansa. Akawa anamuuliza mama yake ana kansa ya nini, naye akamuelezea pale kwamba mama yake ana kansa ya uzazi, kumaanisha sasa mama yake hawezi tena kuja kupata mtoto mwingine. Kwa hiyo yeye Zion amekuja kama baraka kwenye familia yao, maana alitamani sana kuwa na ndugu, lakini mama yake sasa hivi hawezi tena kupata mtoto mwingine kutokana na kansa ya uzazi aliyokuwa nayo. Ndio maana Mara anasema kwamba Zion amekuja kuwa kama baraka na amekuja kutimiza tamaa zake, maana siku zote alitamani kuwa na ndugu. Leo anaye ndugu, na ndugu ambaye hapo kabla hawajajua kama ni ndugu tayari walishakuwa na ukaribu mzuri wakapendana na nini. Basi bana, maisha ya Eki na binti yake yakawa miamia moja kwa moja kwenye hili jumba la kishua, na leo alikuwa amekaa mama wawili hawa, huzuni ilikuwa imewajaa kila mmoja kwa namna yake. Eki ana kansa ya ziwa, upande wa Dorothy yeye ana kansa ya uzazi, kiasi kwamba akienda kufanyia operesheni kwa ajili ya matibabu hatuweza tena kuja kupata mtoto. Wakawa wanaambizana kwamba tayari wamekubaliana na matokeo. Eki akasema atakwenda Kubali kwenda kufanyia operesheni kisha atolewe ziwa lake moja ili asije akapoteza maisha yake, maana alisema maisha yake ni muhimu sana kuliko hilo ziwa. Na upande wa Dorothy pia akasema atakubali kwenda kufanyia operesheni, anahitaji bado kuendelea kuwatunza mabinti zake. Basi wakakumbatiana pale kama kutiana moyo na nini kabla ya kwenda kwenye hiyo operesheni. Mzee naye akawa amebadilika moja kwa moja, akaanza kuelea mabinti zake kwa furaha na nini pale. Kwa sasa hivi kama huyu mzee atakuwa hajabadilika moja kwa moja kwa yote yaliyopitia, atakuwa na kichwa kigumu sana tu, maana kwa mengi aliyopitisha familia yake anastahili kubadilika moja kwa moja, kuionyesha familia yake upendo, kuonyesha kweli kwamba anawapenda, maana amewapitisha kwenye mengi sana. Eki na Dorothy wakawa wanakaa kwa mbali wanaangalia mabinti zao wakiwa wanacheza na baba yao pale na nini. Hii ni ngumu sana kuonekana. Hizi momenti waga ni adimu sana tu. Kwa hiyo wakawa wanazienjoy kwa pamoja pale, wameshakubaliana na kila hali. Lakini bado sijajua upande wa Oscar, maana Oscar kiukweli alimpenda sana Eki. Kama Eki atakuwa amemtupa mtaani kule baada ya kuja kukaa kwenye jumba la kishua huko, hatakuwa hajafanya vizuri hata kidogo. Oscar alijitoa katika kila kitu, alijitoa kwa mengi sana kuhusu Eki. Yeye ni mpambanaji mtaani huko, lakini mbali ya umaskini wake huo, bado alipambana kwa kadiri ya uwezo wake kwa ajili ya kumsaidia Eki. Alafu leo eti Eki kaja kwenye jumba la kishua na nini, anaenjoy maisha mazuri kama hayo. Kama atakuwa amemwacha Oscar, hatakuwa hajafanya maamuzi sahihi hata kidogo. Haya bana, siku inayofuatia Eki hajamwacha mtu wake bana, naye akaamua kumleta kwenye hili jumba la kishua. Si unakumbuka Bernard alisema yupo tayari kusimamia kila kitu kuhusu Eki, kwa hiyo akawa akamleta mtu wake pia, akawa amepatiwa kazi nzuri na Bernard na nini. Sasa hivi atakuwa tena dereva bajaji, bali atakuwa na kazi yake nzuri maalum ambayo Bernard ndo akaisimamia mpaka Oscar akaipata hiyo kazi. Kwa hiyo Oscar naye pia akaja kwenye jumba la kishua, wataendelea kukaa kwa pamoja hapa mpaka pale Oscar atakapojipata vizuri na yeye kuhamia kwenye nyumba yake nzuri. Hizi familia mbili zote kwa utofauti zimepitia mambo mengi sana kwa wakati mmoja, na mambo waliyopitia yote kwa pamoja ni mambo ambayo kidogo yalikuwa yanaendana. Familia kuwa na migogoro ya hapa na pale, na kingine pia mpaka kwenye ugonjwa wa kansa, zote hizi zilikuwa zinaendana. Hii movie inaisha na ujumbe unaopita kwa njia ya muziki unaosema kwamba siku moja maumivu yote yataisha na kubaki historia tu, na hata nikihisi nimevunjika moyo nasikia sauti yako moyoni mwangu. Usiogope mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Siku moja maumivu yote yatakuisha na kubaki kama historia tu, na hata nikihisi nimevunjika moyo naisikia sauti moyoni mwangu inayoniambia kwamba usiogope mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa mwishowe kabisa. Futa machozi yako kwa sababu mwanga mpya unakuja taratibu katika dunia ambayo hatujui kesho itakuwaje. Tulichonacho sasa hivi ni muda huu wa upendo wote kwa pamoja. Usiku unaweza kuonekana mweusi sana bila mwanga wowote mbele, lakini ukweli ni kwamba usiku huzaa asubuhi mpya na yenye matumaini mapya zaidi. Maumivu yote ulionayo siku moja yatafifia kabisa, hofu zote zitatoweka na siku moja kila kitu kitakuwa sawa. Hivyo usijali tena mwanangu. E bana, na hapo ndo nakomesha hii movie inaitwa The Poor Child and the Rich Child. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya.